Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, I hope uko poa na una enjoy life. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari zetu na karibu tena katika meza yetu ya habari. Na muda huu mezani tunayo habari kubwa na nzito sana, na hii ni moja kwa moja kutokea ndani ya jeshi la wananchi, jeshi la Tanzania, yaani JWTZ. Hii imekuwa ni habari kubwa sana mtazamaji wangu, na hii ni kufuatia alichokizungumza ama alichokitamka mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila muda mchache ikiwa baada ya mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza maandamano rasmi ambayo yatakwenda kuanza kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024, ambapo Mbowe amedai kwamba maandamano hayo yatafanyika ikiwa ni katika kuitaka serikali iachane na miswada mibovu ya sheria za uchaguzi. Sasa mimi sitaki kuzungumzia hayo, nataka nikulete katika hiki ambacho kimetoka ndani ya jeshi la wananchi, jeshi la wananchi wa Tanzania, yaani JWTZ, kufuatia tamko alilolitoa mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila, ambapo watu wengi waliweza kumnukuu ama waliweza kutafsiri kwamba Albert Chalamila ametoa agizo kwa jeshi la wananchi, kitendo ambacho watu wengi wameweza kukikompea ama kukihusianisha na katiba na kusema ya kwamba Albert Chalamila hana mamlaka ya kuamrisha jeshi, kwa sababu tukirudi nyuma kidogo ni kukumbushe, Albert Chalamila akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar, yeye alizungumza ama alitoa tamko na kusema ya kwamba siku ya tarehe 23 na tarehe 24 itakuwa ni siku ambayo wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania watafanya usafi, ambapo watakuwa ni wanajeshi takriban 5,000 na askari polisi takriban 3,000 kwa maeneo yote ya jiji la Dar, wilaya zote na sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Dar. Sasa watu wengi waliweza kumkosoa mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila na kusema ya kwamba amelidhalilisha jeshi kwa sababu jeshi haliwezi kupokea maagizo kutoka ama amri kutoka kwa mkuu wa mkoa. Jeshi linapata maagizo kutoka kwa mkuu wa nchi, tena ni kwa mujibu wa sheria. Lakini hapa hapa kuna wengi walikinzana na wenzao kwamba mkuu wa mkoa kama mkuu wa mkoa yeye anayo amri ya kuamrisha jeshi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Hivyo alichokifanya Albert Chalamila kama mkuu wa mkoa wa Dar kiko sawa kwa mujibu wa mkoa wake ama kwa mujibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa anaouongoza. Sasa kwa nini nakuambia kwamba tumepata taarifa ama taarifa kutoka jeshini imetoka kufuatia kile ambacho amekizungumza ama alikizungumza ama alikitamka Albert Chalamila, ambacho kilitafsiriwa kuwa kama amri kwa jeshi la wananchi, ni kwamba iko hivi. Kutoka katika tovuti ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, majukumu ya msingi ya JWTZ ni kwamba dira, dhima na majukumu ya jeshi yapo kama ifuatavyo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. JWTZ ilianzishwa tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 1964 likiwa na lengo la kulinda uhuru wa nchi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dira ya JWTZ. Dira ya JWTZ ni kuwa na jeshi dogo shupavu la viongozi na wataalamu wenye zana na silaha za kisasa tayari wa ulinzi wa nchi ya Tanzania. Dhima ya JWTZ ni kwamba kulinda Nchi na kutetea maslahi ya taifa la Tanzania, kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia na kuwezesha kwa malengo ya kitaifa na kimataifa. Majukumu ya msingi ya JWTZ yapo kama ifuatavyo. 1. Kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Ulinzi wa mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 3. Kufanya mafunzo na mazoezi ili kujiweka tayari kivita wakati wote. 4. Kufundisha umma shughuli za ulinzi wa taifa. 5. Kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kutoa misaada ya kibinadamu na uokoaji wakati wa maafa. 6. Kukuza elimu ya kujitegemea na uzalishaji kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, yaani JKT. 7. Kushiriki katika shughuli za ulinzi wa amani kimataifa. Hayo ndiyo majukumu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa Martin Maranja Masese, mwanaharakati huyu kupitia mitandao ya kijamii, yeye amekuja kuandika yafuatayo baada ya kuwa amechapisha dira, dhima na majukumu ya msingi ya Jeshi la Wananchi, na hii ikiwa ni kufuatia tamko alilolitoa mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila ambalo lilitafsiriwa kuwa kama agizo ama amri kwa Jeshi la Wananchi, kitendo ambacho wengi wamesema ya kwamba sio sawa. Sasa Martin Maranja Masese, mwanaharakati huyu wa mitandaoni, lakini pia kada mbobevu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye amesema yafuatayo. Kutoka tovuti ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, majukumu ya msingi ya JWTZ. Kisha akasema, anyways, JWTZ jiwekeni mbali na masuala ya kisiasa. Hawa wahuni CCM hawana uwezo wa kucheza na Chadema uwanja mmoja. Tuacheni hawa mai wetu. Suala la usafi waachieni maafisa afya. Hayo ameyazungumza Martin Maranja Masese. Mtazamaji wangu, ninaposema taarifa ama habari kutoka ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, kufuatia kile ambacho alikitamka mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila baada ya mwenyekiti wa chama cha Chadema kutangaza maandamano, na maanisha kwamba kama ambavyo umeona hapo, nimekupatia dira, dhima na majukumu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Kama ambavyo umeona hapo, natumai umeelewa dhumuni la habari hii ni kutaka kukupitisha uweze kuona taarifa za msingi kabisa, na hii ni kutoka katika tovuti ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Hii ndio taarifa moja kwa moja kutoka katika Jeshi la Wananchi, yani JWTZ. Kuhusiana na habari hii, wewe ni yapi maoni yako? Share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa habari nyingi zaidi.